Safisha nyoyoni, tutizame waumini, faida tuzipateni, tutizame waumini.
Hajataja hapa hadithi.
Amesema.
Haujataja hapa hadithi. Soma. Wewe umesema kwamba Mwenyezi Mungu hajataja hadithi na yeye ametaja.
Soma.
Umenizungusha.
Ah, ngoja ngoja, Waislamu.
Ngoja kwanza. Sasa anataka Qurani nayo.
Hebu ngoja Waislamu. Mimi nimemuuliza chochote, si nimeanza kujibu akapinga.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hiyo yako na waamini.
Ibrahimu, tusipotezeane muda.
Eh. Haya, mpe maiki.
Hata tukiongea mpaka kesho.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesikia mwenyewe umesema tusipotezeane muda. You are wasting my time. Ndio nikasema ipeanwe mic. Alafu pia una bear witness kwamba tunapotezeana muda. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli.
Sasa so long as usha realize wewe kwamba ni kupoteza time. Mimi nimesema upatie Yusufu.
Naona anajicheka, sijui anadhihirisha kuwa ujinga wake umeonekana.
Ah ah, ni mwerevu sana, anashinda hata Musa.
Haki ya nani?
Eh, anampangia Musa kitabu.
Sawa. Habari ya leo.
Nzuri tu.
Mimi swali langu ni Qur'ani 35 mstari wa 42.
Ah, soma.
Leo Yusufu ameruka kwa Qur'ani. Yusufu ashhadu an la, hebu sema 35:42 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Kwa ajili ya kutakabari inasema na hawa makafiri hapo zamani waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo cha kilio, kiapo kilicho kikubwa, wakasema akiwajia mwonyaji bila shaka watakuwa waongofu zaidi kuliko taifa jingine lolote.
Aha.
Lakini alipowajia mwonyaji hakuwazidishia ila kuikataa hiyo haki.
Hapa kuna makafiri na hao makafiri wamefanya kiapo chao, wanasema akitujia muonyaji, yaani mtume, bila shaka tutakuwa waongofu zaidi kuliko taifa lingine. Ningependa kujua hawa makafiri ambao wanaapa kwamba wajiwe na muonyaji, na huyu muonyaji anajia makafiri, huyu ni muonyaji gani?
Rudia andiko.
Haya inasema na hawa makafiri hapo zamani waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo kilicho kikubwa.
Mpe maiki, mpe maiki. Hao makafiri wa wapi?
Ndio nasema hawa makafiri wanaapa kwa Allah.
Ngoja, umeuliza swali, hao makafiri ni wakina nani? Qur'ani imesema hao makafiri wa wapi?
Nauliza nauliza wewe, hao makafiri ni wa wapi?
Urudie andiko. Kwani mimi nitaandika tena hapa? Sishaandikwa.
Ishaandikwa.
Eh, ndio maana nikauliza tu nikasema kabla hata sijaanza kujibu, hii ndio kufilisika hii.
Kukosa nywele ukakosa. Kukosa nywele ukakosa macho.
Rudia tena.
Haya inasema na hawa makafiri hapo zamani.
Mpe mic. Makafiri wa hapo zamani.
Sio wa hapo zamani. Unabadilisha hata Qur'ani. Kiswahili unasema nimefilisika. Na makafiri hapo zamani, sio wa hapo zamani, hapo zamani,
Sasa sio wewe umeniuliza wa wapi? Sikiza, makafiri hapo zamani. Umeniuliza wa wapi? Nikakwambia wa hapo zamani.
sio wa wapi, wa hapo zamani.
Wewe
Na hii inasema makafiri hapo zamani, hapo zamani waliapa kwa Mwenyezi Mungu. Waliapa kwa Mwenyezi Mungu gani? Allah. Waliapa kwa Allah.
Wewe hebu nikuulize swali.
Kiapo cha ngoja, makafiri wako na Allah.
Ngoja, ngoja. Ngoja kidogo Yusufu, unajua swali yako ya kwanza unaanza kuihepa, tuende kwa swali lingine.
Siepi,
Wewe umeuliza na watu wote hawa ni mashahidi.
hata amefunika Qur'an tayari.
Ah, msomaji usifunike.
Qur'an Allah imetoroka. Imetoroka tayari.
Sasa angalia Yusufu, wewe unataka kuenda kuzunguka huko kwa sababu umegundua swali ya kwanza uliuliza wasn't the question.
Sasa You asked me because you did not have an answer.
Uliuliza nini?
That is why umenizungusha.
Uliuliza nini?
Ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja Waislamu.
Sasa atakata Qurani nayo.
Hebu ngoja Waislamu. Mimi nimemuuliza chochote, si nimeanza kujibu akapinga.
Wacha kae na hiyo. Si sasa huyu ana matatizo gani jamani? Si wacha tujadili. Why can't we discuss?
Msomaji, tulia tu hapo, ukiambiwa soma utasoma.
Huyu ana matatizo gani? Sasa wacha tudiscuss bwana.
Ndio umeanza kutafuta aya sahihi.
Ana matatizo. Sikiza, kutafuta aya gani? Mimi ndio nimetoa hii ambayo naisoma. Na inasema hivi.
Si ndio unaitafuta?
Naitafuta nini? Wacha nikusomee. Makafiri wanatafuta mtume. So utaniambia ni mtume gani makafiri walipewa? And they swore by Allah their most binding oaths. Wanaswear kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Watu gani? Makafiri.
Makafiri.
Makafiri. That if a warner come to them, makafiri wanaambia Allah, ukituletea mtume, they will be more guided. Makafiri wataongozwa mzuri zaidi than any of the nation before them. Kuliko nani?
Any nation before them.
Sasa utaniambia mataifa yaliyokuwa kabla ya makafiri, hao makafiri walikuwa wa nchi gani? Mtume aliyetumwa kwa makafiri ni nani? Maswali tatu.
Mpe msomaji, soma hiyo andiko. Mimi kwani na tatizo? Wewe unataka niandike mwenyewe? Sisi kama nyinyi mnajiandikiaga Biblia andikeni. Mimi nakwambia ile yenye imeandikwa.
Inasema na hawa makafiri hapo zamani
Hao makafiri hapo zamani wa nchi, ngoja msomaji, wa nchi gani? Imetaja?
haijataja.
Alafu wewe Yosefu unangoja nikutajie.
Kwa hivyo hata wewe mwenyewe maswali mimi nauliza, wewe na mimi hatujui, sina sawa? Wewe hujui ama makafiri wanaomba Allah, hawa makafiri wanatafuta mtume kwa Allah, hawa makafiri hauwajui.
Tunafuata kilichoandikwa. Na wajua.
Unawajua? Tueleze ni wa wapi?
Mpe maiki. Miaka chache hapa ilipopita, mvua ikakosekana Kenya. Makafiri na Waislamu si walienda kukutana Uhuru Park kuomba? Na baada ya mvua kunyesha walisilimu hao. Si ndio wamezidi jeuri, wanakuja kushindana maiki.
Hawa makafiri wa Kenya ndio waliomba Allah. Ngoja, makafiri wanaomba Allah waletee Muhammad. Wa Kenya. Wa Kenya wanaomba Allah tuletee Muhammad. Nieleze wewe, hawa makafiri walioomba Allah tuletee mtume, na ukiletea mtume tutashinda mataifa ya kabla yetu.
Mpe maiki.
Nieleze mataifa ya kabla ya makafiri ni mataifa gani?
Mpe maiki. Soma hiyo aya. Unajua sasa ndio nataka nikuelimishe. Hawa makafiri wanaotajwa pale, anafunuliwa Nabii Muhammad wakati huo. Hawa makafiri wakati anapofunuliwa anaambiwa ni wakati wake au ni wa zamani. Soma andiko.
Inasema na hawa makafiri hapo zamani.
Sasa wanafikiri Muhammad alikuwa anasoma Qur'ani kama mimi na wewe saa hii, alafu wakati wa Muhammad iwe zamani. Wakati wa Muhammad wenyewe anaambiwa makafiri wa hapo zamani. Sasa unatakaje wawe umma wake? Mpe maiki.
Waliapa kwa Mwenyezi Mungu.
Hao makafiri wa hapo zamani
Walikuwa wanajua Allah,
waliapa kwa Mwenyezi Mungu.
walikuwa wanamjua.
Wewe unamjua?
Nasema hao makafiri walikuwa wanaomba Allah.
Ngoja, wewe unamjua? Wewe si ni kafiri kama hao, wewe unamjua?
Ngoja kwanza. Sasa tuna discuss hii wewe una discuss mimi.
Ngoja.
Tuna discuss Quran, wewe una discuss mimi.
Ili tuweze sikiza, ili niweze kujua kafiri wa zamani alikuwa anakaaje, naangalia kafiri wa leo. Wewe unajua Mungu.
Mimi siko mimi na nazungumziwa hapa. Mimi ni kafiri ya zamani.
Sasa sikiza, ngoja, sikiza.
Ngoja kwanza, tulia.
Wewe Joseph, wewe ngoja kidogo, wacha kupanda pressure.
Na hawa
Wewe umeniuliza hao makafiri wa zamani walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu. Mimi kafiri wa leo ni wewe ndo najua. Naangalia kwako au sio Waislamu?
tuna discuss hii text. Hatu discuss mimi.
Sasa sikiza.
Hii aya inasema tulia. Na hawa makafiri hapo zamani waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo, wanaapia nani? Allah kiapo chao kilicho kikubwa, wakasema makafiri wanaambia nani?
Mwenyezi Mungu. Wanamwambia Mwenyezi Mungu.
Kumbe makafiri wanaweza ongea direct na Allah.
Kwani hapa nyinyi hamuongeaji na Mungu?
Ngoja, ngoja makafiri, ngoja kwanza. Mohamed, ngoja Mohamed, ngoja Mohamed hawezi ongea na Allah, lazima aongee na Jibrili.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Lakini makafiri direct na Allah.
Mpe maiki. Yuda 4. Nisomee Yuda 4. Wewe unaona ajabu.
Ongea direct na Allah.
Nisomee Yuda 4 alafu turudi huku.
Sasa wewe ndio
Wewe unaniuliza hapa swali au unaniuliza makafiri wa zamani walikuwaje na mimi nina kafiri wa saa hii ni wewe. Nitaangalia wa zamani au mimi na wewe.
wacha kwanza anapata result.
Au Waislamu naulizeni.
Nitatafuta kafiri wa zamani au nitaangalia huyu mwenye anaona? Hivi sahihi sili, kila mtu anajua Abu Jahal alikuwa na tabia gani, kwa sababu tuko naye hapa. Kweli au si kweli? Sasa hiyo chapter 1, ndio maana nimesema Yuda 4.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu walijiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani
hiyo hukumu wameandikiwa toka zamani.
hukumu hii, makafiri.
Mpe mic.
Amalize hiyo andiko. Maliza.
Yaani Qur'ani imesema makafiri wa zamani, Biblia imesema hapo zamani hao makafiri walikuwa washaandikiwa. Anaanza sasa kusema maliza andiko. Amaliza, kwani itabadilika. Makafiri wa zamani na wa sasa ni moja tu, wote makafiri.
Wala tukimalizia maandiko yake ya mwisho. Inasema wabadilia neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Mpe mic.
Hawa makafiri wanabadilisha neema ya Mungu wetu kufanya nini?
Kukuwa ufisadi.
Na hawa makafiri wanaomba Allah waletee nini?
Mpe maiki. Mpe maiki.
Hawa wanaomba waletewe mtume.
Mpe maiki.
Hawa wanabadilisha neema.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mimi najua nimetoa hii andiko kusudi uelewe ile. Haturudi kwa andiko yake sasa. Umesikia sifa ya makafiri? Wanabadilisha neema ya Mungu kuwa nini?
Ufisadi.
Walimuomba tuletee mwonyaji, alipokuja wakabadilisha kama ufisadi, wakakataa huyo nani?
Wakakataa mwonyaji.
Bwana ukinienda kwa andiko sijui tunafanya Yusufu. Angalia huyu. Mimi nilikuwa nakuonyesha tabia ya kafiri ndani ya Biblia, ndio hiyo hiyo imetajwa katika Qur'ani na ndio hii imekaa hapa mezani. Inabadilika. Wewe unafikiri hata nikamtolea nini kwa Qur'ani?
Waliapa kwa Mwenyezi Mungu
Waliapa kwa Mwenyezi Mungu.
kiapo cha kilio kikubwa.
Sasa mimi nauliza, kama huu si ufisadi hawa makafiri wamefanya, huo ufisadi makafiri wa Biblia waliofanya kubadilisha neema ya Mungu ni gani? Mpe maiki. Hiyo neema makafiri wa Biblia walipewa na Mungu ni gani?
Ngoja. Wewe ndio unajibu swali, unanigeuzia swali. Swali mimi nakuuliza, makafiri wameapa kwa Allah. Wamemwambia kiapo kilicho kikubwa sana. Wamemwambia akiwajia nani? Muonyaji. Huyu muonyaji anakujia makafiri ni nani?
Huyu mwonyaji anayekujia makafiri ni mwonyaji.
Ni nani? Anaitwaje?
Mpe maiki.
Jina lake nani?
Mpe maiki. Rudia andiko.
Inasema na hawa makafiri hapo zamani
Hawa makafiri hapo zamani
waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo cha kilio,
waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo cha kilio.
wakasema akiwajia mwonyaji bila shaka watakuwa waongofu zaidi kuliko taifa jingine.
Akija mwonyaji, endelea.
Linaendelea likisema mwalimu, taifa jingine lolote, lakini alipowajia mwonyaji
Alipoachia mwonyaji,
hakuwazidishia ila kuikataa hii haki.
ampe maiki.
Muonyaji anaitwaje aliyekuja kwa makafiri?
Si uniambie hapo umetaja jina gani?
Anaitwaje?
Jina iko umetajwa nani?
Makafiri wanaomba waletewe muonyaji, waliletewa?
Waliletewa.
Anaitwaje?
Mpe maiki. 36:4 Qurani.
36:4 Qur'an.
Wewe unataka niandike jina mahali haijaandikwa. Ikiwekwa jina naweka, haijawekwa siweki. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli?
That's how you corrupted the Bible. Mnamjazia Mungu kila hakusema. 36.
Inasema na uko juu ya njia iliyonyooka, na hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu, ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema,
Hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema. Endelea.
ili uwaonye watu
Ili uwaonye watu
ambao hawakuonywa baba zao,
ambao hawakuonywa baba zao, wazee wao.
wazee wao, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
Mpe mic. Muonyaji ambaye mimi najua alikuja kwa ajili yangu na wewe ni huyu aliyeteremshiwa Qur'ani.
Usiniweke, sijaandika hapo.
Sikiza, sikiza. Mimi ndio nimetoa andiko. Hujajua nimetoa kwa nini?
Eleza.
Sisi tunaambiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema amemleta mtume na amempatia uteremsho kuwaonya wale ambao walikuwa hawajajiwa na muonyaji wala baba zao wala jamaa zao. Hakuna mtume Msomali, hakuna mtume Mluya, hakuna mtume Mjaluo. Kweli au si kweli? Huyo mwonyaji wetu alipokuja, makafiri wa zama hizi kama Yusufu wanafanya ufisadi kama wa zamani. 34 hiyo 40 Qur'ani.
Ngoja kwanza, rudi kwa hii.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Ngoja kwanza.
Wewe umeniuliza jina ya muonyaji, Mimi nakwambia huyo mwonyaji haijataja na mimi sitaji. Nimekuonyesha mwonyaji anayehusika na mimi na wewe. Kweli au si kweli Waislamu? Lakini huyu anayetajwa katika aya aliyokuja, Muhammad mwenyewe anaambiwa hapo zamani, atakuwa ni yeye. Sio kwamba Qur'ani ni kitabu cha story kama Biblia, ati Yesu alisahau viatu sijui kwa nani akaenda huko akaenda pale. Anafunuliwa Muhammad wakati huo. Na wakati Muhammad anapofunuliwa anaambiwa makafiri wa zamani. Itakuwa ni yeye alikuwa ni mwonyaji wakati huo. Soma
34, 33.
33 40 na ngapi?
Oh, hiyo andiko lake hiyo. Oh, hiyo ni 35:42 inasema, na hao makafiri hapo zamani
Sasa Muhammad anaambiwa hao makafiri hapo zamani. Sasa
waliapa kwa Mwenyezi Mungu.
sio kwamba ni sisi tunaambiwa, ni Muhammad ndio anaambiwa hao makafiri hapo zamani. Yaani tayari wakati wa mtume hao makafiri ni huko zamani, na huyo mwonyaji ni huko zamani. Ndio nikakutolea hii, mwonyaji anayehusika mimi na wewe ni huyo aliyekuja, kwa sababu hatukuwa na mwonyaji kabla ya hapo.
Nisomee Qur'ani 39 39 239.
2136.
2139. Yusufu anapenda hivyo kuruka kwa maandiko akidokoa.
Najua mimi narudi hapo, kuna ataniambia kitu, kama haiwezekani tunaenda kwa ingine. Hatuna time ya kupoteza, kwa sababu unajibiwa unakataa tu hadharani. Hivi taratibu, baada ya kugundua hii aya inaongea kuhusu watu wa zamani, sasa amekimbia kwa aya nyingine.
2139 inasema, sema, sema, ewe Muhammad, uwaambie Mayahudi na Manasara, oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wetu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu? Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi, na mlipoharibika katupa sisi.
Ampe mic.
Ukisoma aya hii inasema na huyu jamaa mkono yake iko na wacha na Qur'ani, ndugu yangu bwana.
Sema.
Sema ewe Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, waambie Wayahudi na nani na Wakristo, waambieje? Oh, mnahojiana nasi? Hawa ni watu wa Muhammad juu ya jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa nini utume ukaja upande wetu? Sasa upande wa makafiri. Kwa nini utume imeenda upande wa hawa kuna Wakristo, si ndio hii?
We Yusuf, mpe mic.
Sema ngoja.
Mpe mic.
Sijamaliza.
Sasa ukisoma na kuweka maneno yenye haiko ndani, ndio maana kuna msomaji hapo. Ati utume umeenda kwa makafiri. Kuna neno kafiri hapo?
Maandiko yanasema tu vizuri, sema.
Kafiri ni wewe, wewe ndio una dini. Hata huo Ukristo haumo. Soma andiko.
Sema. Yusufu anaambiwa, sema, ewe Muhammad, uwaambie Mayahudi na Manasara,
Sema ewe Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara.
oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wetu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu? Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi, na mlipoharibika katupa sisi.
Kuna neno kafiri hapo?
Hapa kuna makundi matatu, kuna Mayahudi na kuna Wakristo. Na Muhammad anawaambia mnahojiana na sisi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Hiyo kundi ya tatu ni gani?
Ngoja.
Ngoja, wewe ulikuwa umeingiza kitu hapo.
Ya tatu iko hapa, acha nikufahamishe.
Waislamu sikasema hao alikuwa anaongea na makafiri.
Sema ewe, ya tatu iko hapa na kuwekea ndio hii.
Hiyo grupu ya tatu ulikuwa umeweka ni gani?
Inasema sema ewe mtume, waambie Mayahudi na Manasara. Hii makundi mangapi? Makundi mawili.
Makundi ngapi?
Oh, mnahojiana nasi. Nasi ni kundi la ngapi?
La tatu.
La tatu. Si umeipata? Nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Nimeshapata.
So kuna makundi matatu yanahojiana juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa nini utume ukaja upande wetu? Utume imeenda upande wa nini? Hilo kundi la tatu.
Wao hiyo kundi la tatu.
Utume ilikuwa kwa makundi mawili, Wakristo na Wayahudi. Na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu. Mlipokuwa wazuri, yaani wakati wa Kristo na Wayahudi ulipokuwa nini?
Walikuwa wazuri.
Yeye akakupeni ninyi.
Sasa ni wabaya.
Ninyi ndio mlikuwa mitume.
Sasa ni wabaya.
Lakini mlipoharibikiwa katupa sisi. Sasa hapo Wayahudi na Wakristo wanajua neno la Mwenyezi Mungu, Muhammad hajazaliwa. Hawa makafiri wanaomba waletewe mtume ni wakina nani?
Mpe maiki. Unasema Mayahudi Na Wakristo wanamjua Mungu, Mwenyezi Mungu hajazaliwa. Waliotaka kuabudu mtume hajakuja. Waliotaka kuabudu ng'ombe wakati wa Nabii Musa, pia Muhammad alikuwa amezaliwa. Wale walitengeneza sanamu ya ng'ombe, Muhammad alikuwa amezaliwa.
Wale
Mpe maiki. Wale nilikutolea katika Yuda 4, Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri au makafiri wanaofanya neema ya Mungu kuwa ufisadi. Muhammad alikuwa amezaliwa. Wewe usianze kuenjoy watu. Tukichukua neno kafiri ndani ya Qur'ani, makafiri wanaanzia katika Qur'ani. Walikuwepo tu makafiri kuanzia kitambo.
makafiri wamejitolea, wameomba Mwenyezi Mungu kwa kulia.
Wagani?
Kwa Qur'ani wanalia, wanasema Mwenyezi Mungu, ukituletea mtume sisi tutakuwa tumeongozwa bora zaidi kuliko mataifa ya nini?
Yengine yote,
Mataifa yaliyotangulia. Mataifa yaliyotangulia. Kwa hiyo aya ni nani?
Mataifa yaliyotangulia.
Aha. Mataifa gani?
Si mataifa yaliyotangulia, mataifa yaliyotangulia.
Yanaitwaje? Yanaitwaje?
Hapo unasema nini?
Si tafsiri Qur'ani, wewe mwalimu wa Qur'ani.
Sio nasema, sikiza, ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa sikiza, kimbia Qur'ani yako wewe mwalimu. Mataifa yaliyotangulia gani?
Mataifa yaliyotangulia on the basis of that verse.
Yanaitwaje?
Kwa mfano kuna taifa la Ibrahimu, kuna taifa la Musa, hiyo ni umma zilizotangulia.
Hebu nipatie taifa la Ibrahimu kwa Qur'ani, nipatie taifa la Musa kwa Qur'ani.
22:78 Qur'ani. Ulikuwa nafikiri nasema vitu sijui.
Huyo amekosa kwa kushika hiyo tapatapa.
22:78, mara makafiri, mara sasa unataka mataifa. Ukishaanza kuona unaelewa huku unakimbia huku. 22:78 Qur'ani.
Inasema mwalimu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye ametuchagua tuwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala hakuweka juu yetu mambo mazito katika dini.
Nayo dini
Nayo dini hii
hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
kwanza ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu toka wakati wa Ibrahimu alituiteni Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko,
Toka katika vitabu vya zamani Mwenyezi Mungu katuita Waislamu,
na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo,
na Qurani hii pia tumeitwa jina hilo hilo,
ili awe mtume shahidi juu yenu
ili mtume awe shahidi juu yetu
na nyinyi muwe shahidi juu ya watu wote.
na kisha sisi tuwe mashahidi juu ya watu wote.
Basi simamisheni sala na toeni zaka
Alafu tupatie 28:49. Bado tunataka nimueleweshe kwa ajili wewe unang'ang'ania watu wa kule kule kule, na hao Wakristo na Wayahudi, the only reason hawakuwa Waislamu ni walipoharibikiwa, wakaacha kufuata Uislamu, wakaamua kufuata Ukristo na wakaamua kufuata nini wanahitaji Uyahudi.
na usabai.
Na hiyo ndio uthibitisho ya kwamba hao makafiri wakati huo ndio nyinyi tu, na nitakupa uthibitisho hapa.
28:49 Inasema sema, basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu ambacho kina uongofu ulio bora kuliko hivi viwili.
Sasa sikiza, kama wewe unaona kwamba kuna matatizo na hawa hapa, tuleteeni wenu mzuri. Mpe mic.
Na mimi nisomee 34, 44, 45 Qur'ani.
Yaani bado ni kwa hii ambayo mnaona ina tatizo.
Sasa taifa haujanionyesha taifa.
Mimi nimefanya simple case.
Mimi nimesema unionyeshe mataifa ya kwanza.
Simple case.
Umenionyesha mila ya Ibrahimu. Mila ya mtu ni taifa. Nimekuuliza taifa, umenionyesha nini? Vitabu. Sasa mimi sijui kama unaelewa. Sikiza, Qur'an nasema hivi. Wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki. Waarabu walipewa kitabu gani?
Hiki Qur'ani
Kinaitwaje? Kimepewa watu gani?
Waarabu.
Naam, uko sawa, sio watu wa Isili. Tuendelee.
Tutajua kama wamepewa. Hii ni mada ingine.
Ngoja, wanavisoma wala kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla ya yako. Kabla ya nani?
Muhammad hawana mwonyaji.
Waarabu hawana nani? Waarabu hawana kitabu, Waarabu hawana muonyaji kabla ya Muhammad. Basi wamejuaje kuwa hii ni uongo? Hata Waarabu wenyewe walikuwa wanajua hii ni uongo.
Hivyo ndio tafsiri zako.
Endelea. Ngoja, na walikadhibisha wale waliokuwa kabla yao, na hawajapata hawa Waarabu. Hawa kina nani? Waarabu hawajapata hata sehemu Sikiza, sehemu ya 10.
Ushamaliza mahubiri?
Ngoja nimalize, sio Qur'an bwana iko na mahubiri.
Sasa si hiyo ndio unafanya hapo.
Sehemu ya 10 ya tulivyowapa hao. Yaani hata hii Qur'an imepewa Waarabu sio 1/10.
Hebu mpe maiki.
Ile ingine wale walipewa wa Musa, wa Yesu Kristo 9/10. Hii hata sio 9, sio hata 1/10.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Haya, rudia hiyo andiko. Ushamaliza mahubiri, tumalize kwa hii swali yenye hata tunadili nao sijui sasa tunadili na nini. We are jumping from here to there, huku huku huku. Hatuendi hivyo. Rudia hiyo andiko, unasingizia hapa Qur'an, unakuja unajisemea unavyotaka wewe.
Hivyo ndio maneno.
Soma andiko.
Kuruka maandiko.
Na ndio vile ulikuwa Mkristo.
Kudokoa tu maandiko.
Aha.
44. Inaanzia hata 43 hiyo hoja.
Soma 44 msomaji, nataka kuokoa time.
Inasema mwalimu wangu, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya vitabu hiki, kabla ya kitabu hiki.
Wala hawa Waarabu, tulia kwanza. Akasema hii imepewa kwa Waarabu, haikuletwa hapa Isili. Shikilia hapo, fungua 42:7. Sikuja hapa kutuhubiria ni kama mwenye hatujui Qur'ani.
42:7.
Aha.
Inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Aha. Namna hivi tumefunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uonye hao Waarabu wa Maka
ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
nao ni ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima kukujiwa na manabii waliokuwa wanapata manabii tu ilikuwa Waisraeli, lakini sisi wote hatukujiwa na nabii isipokuwa Nabii Muhammad.
Muhammad
Na huyo Nabii Muhammad alipokuja akaambiwa, nimekuteremshia kitabu kwa Kiarabu ili waonye watu walioko Maka na miji iliyo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima. Na ndio maana leo hata mimi Mluya nakuwa warned na Qur'ani kwa Kiarabu. Hebu tusomee hapa Kiibrania, hata wewe tena weka Kiibrania kanisani tuone kama atakuelewa. Enda mahali popote, ukienda hata China utapata mchana kutwa watu ikifika time ya sala, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wote wanajua tunaitwa kwenda kusali. Kweli au si kweli? Ukienda kwa Mkorea, uende kwa Mkikuyu huko Murang'a, huko Murang'a kabisa katikati, mahali penye kukula anakwambia umekula. Lakini ikifika kusema Almaida, hata sema Almaida. Kukula anasema kula, lakini ikifika kwa Almaida itabaki nini? Almaida, sio Almaida. Kweli au si kweli Waislamu? Na ni kwa nini? Sefania 3:9. Itabidi nikupe leso. Sasa wewe unaruka huku unaruka huku. You cannot hold on to something. Waislamu tulikuwa tunadili na swali gani hapo kwa Joseph?
Kafiri ni nani? Ni yeye.
Hata mwenyewe ajue alikuwa anauliza nini.
Yeye mwenyewe kafiri.
hata mwenyewe ajue.
Sasa tunaendaje hivyo?
Sasa ameruka.
Soma 9.
Sefania 3:9 inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi.
Unasikia? Hata Biblia inasema hiyo wakati itakapofika nitaregeshea mataifa lugha iliyo safi. Ukichukua Waarabu, Kenya na mataifa yote inakuwa nini? Si ndio mataifa?
Ndiyo,
Mataifa yote yatarudishiwa lugha ngapi?
moja iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana.
Moja. Iliyo safi. Watumie hii lugha moja kuliitia jina la Bwana. The only religion duniani ambayo inatumia lugha moja kumwomba Mwenyezi Mungu dini gani? Ukirudi kwao kuna ile wengine wananguruma huko Nyanza, kuna wengine ya Waluya huko, kuna ya kila mtu ana yake. Ukirudi kwa kina Joseph sasa anaongea lugha hata yeye mwenyewe haongei, hajui. Na Biblia inasema nitawarejeshea mataifa lugha iliyo safi wapate kuliitia jina la Bwana. Lugha hiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anakuja anasema katika 42:7, tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili uone watu walioko Maka na miji iliyo pembezoni mwake, nayo ni ulimwengu mzima. Wewe unataka kupiga tu because that is your hobby, it's your habit.
Hii verse 42:7 inasema, and thus we have revealed to you, O Muhammad, Quran in Arabic, that you may warn the mother of the towns, Makkah, and all around it. Hii haina mahali yoyote inasema the world, Maka na pembezoni mwake. Huyu Farsi akaweka nao ni ulimwengu mzima. So wewe unaamini Farsi, Muhammad hajui mambo ya ulimwengu mzima, Farsi ndio anajua mambo ya ulimwengu mzima. Qur'an iko hapa, haina mambo ya ulimwengu mzima. The same verse you have read, the same verse you have read, cheating people.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Rudia hiyo andiko.
Nirudie kwa Kizungu.
Ehe.
42:7.
Ehe.
And thus we have revealed to you, O Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a Quran in Arabic, that you may warn the mother of the towns Makkah and all around it, and warn them of the day of assembling of which.
Ehe. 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 Sasa nauliza Yusufu, nipe andiko moja.
Biblia ni wapi? Isili around Maka.
Eh?
Hapa Isili ni around Maka. Unaambiwa warn people around Maka. So wewe ukiambiwa warn people around Maka, utaenda Isili. Useme I'm around Maka.
Unaona tatizo lako?
Sio tatizo, you don't understand Quran.
Ngoja, wewe hujaelewa.
If you understood Quran, wewe utaokoka.
Ngoja kidogo.
Ukielewa Qurani, utakuwa kama Waarabu useme this is a lie.
Wewe ngoja kidogo. Ngoja, ngoja kidogo.
Utasema hii ni uongo.
Ngoja.
Utarudi kwa neno la Mungu Biblia.
Angalia, neno la Mungu Biblia.
Utarudi.
Wacha uongo. You cannot, huwezi insult Qur'ani alafu sema neno la Mungu Biblia.
Sababu waliona wenyewe.
Kitabu inatukana mpaka Mungu. Chukueni hiyo makaratasi muende mtumie huko mnatumianga makaratasi mengine.
Utarudishiwa moja.
Yeremia 4:10. Mpe maiki huyu. Yeremia 4:10. Wewe unakuja kuinsult Qur'ani na Biblia yenu na insult Mungu. Qur'ani huyu kila mwenye kufasiri amefasiri. Wakati ambapo Muhammad Mufti aliyetafsiri Noble Quran anasema around Maka all cities. Huyu ni mama wa miji. Hizi miji zingine ambaye Maka ni mama yao ni gani? Angekuwekea baba, sijakwambia uchukue maiki.
Madina, nchi ya Arabia.
Sijakwambia uchukue maiki. Wewe unataka kusema Maka ni mama ya miji tu ya Saudi Arabia peke yake without a scripture. Abdalla Farisi amesoma kukuliko wewe na anajua kwamba hii ni mama ya miji yote, akasema iko katikati ya dunia. Leo Google Map yenyewe nakwambia hapo ni katikati ya dunia, na huyu mtu anachukua kwa kusoma geography ambaye anatueleza kwamba Maka iko katikati ya dunia. Na kisha si hapo tu, ukiangalia katika Qur'ani 25:51 Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, ingawa ameanzia kwao, na hata kwa hadithi, charity begins where?
Oh.
Sasa si unaanzia kwenu kwanza? Wewe unafikiri angewacha watu Maka akuje kwanza hapa 20? Nyinyi ndio Yesu alipoenda kwao wakamfukuza, ndio maana hata mjue anything to do with the gospel. Msomaji, nisomee, anasema niwachane na Qur'ani nifuate Biblia. Hii kitabu bila uongo, afadhali hata kufia Shakahola kuliko kuamini Biblia. Soma andiko.
4:10 Yeremia.
Hii yenyewe ina commit suicide. Soma.
4:10 Yeremia, mwalimu, inasema, nami nikasema,
Ehe. Ehe.
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa
Ehe. Mungu wa Biblia ni muongo, amewadanganya wakina Yusufu.
wa Yerusalemu.
Mungu wenu ni muongo, amewadanganya. Wewe ukipata kitabu inasema Mungu ni muongo, kitabu ya Mungu hiyo. Hivi na waulizeni Waislamu, hata mimi ukikuja kwangu nasema wewe ni muongo sana, kesho utakuja. Sasa kitabu inasema Mungu ni muongo, hiyo kitabu ya Mungu. Hebu irudie tena.
Yeremia 4:10.
Wewe una kitu ya kunifundisha. Wewe una kitu ya kunifundisha.
Leta nikusaidie uelewe.
4:10 nisomee. Wewe una kitu ya kufundisha. Wewe kazi yako unatupa maneno. Unajua kama unatulia kwa hoja moja unaweza fundisha. Unatupa maneno alafu ukianza kuhojiwa humo ndani unaruka kwingine. Wewe ulikuwa umekuja kimakusudi utupe tupe maneno. Sasa na mimi acha nikutupie kidogo. 4:10 Yeremia.
4:10 Yeremia.
Ehe.
Nami nikasema,
Nami nikasema, ehe.
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
Ehe. Huyo muongo ndani ya Biblia Waislamu ametajwa ni nani?
Mungu.
Kitabu inasema Mungu muongo inatoka kwake. Kwa hivyo Mungu wa Biblia anadanganyanga Wakristo. Sivyo ndio ulikuwa tafsiri Qur'ani?
Hai hai.
Ni tafsiri hivyo. Ukiona Mkristo amedanganywa, amedanganywa na nani?
Mungu wao.
Na Mungu wa Biblia. Hebu mpe huyu jamaa mwingine hapo. Wewe hata swali yenye ulikuwa unauliza haijulikani ni gani. Wewe kazana tu tupe tupe maneno, tupe tupe maneno.
Maombi ya makafiri.
Eh? Soma sasa hebu.
Makafiri wanaomba waletee. Makafiri wanaomba waletee
Yes, mister.
Naam.
Mambo.
Poa.
Mimi ningependa somo yetu aya mbili kwa Qurani nzima swali.
Haya.
Aya ya kwanza ni sura ya 11:1.
11:1 soma.
11:1.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
11:1 inasema mwalimu wangu, 11:1 inasema Alif Lam Ra, hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hikma na mwenye ujuzi wa kila kitu.
Hii kulingana na Allah venye anasema Qurani ni kitabu ambacho kimepambanuliwa vyema na Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe. So ningependa kusoma Yasin 14 15.
36 14 15.
36 14 15, mwalimu, inasema 36 14 15 inasema,
Aha.
tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe watatu, wakawaambia kwa yakini sisi tumetumwa kwenu. Wakasema nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi, wala Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hakuteremsha chochote, nyinyi mnasema uongo tu.
So aya kwanza Allah anatuambia Qurani ni a clear book, kitabu ambacho kiko wazi. Aya ya pili tunaambiwa Mwenyezi Mungu alituma wajumbe wawili. Na sasa ningependa kujua kutoka kwako, maana wewe ni Muislamu unaelewa Qurani. Ni mji gani na ni wajumbe wa gani? Ni Isili ama ni wapi? Maana tukisoma inafaa itueleze kulingana venye imesema ya kuwa ni a clear book.
Mpe mic. Najua tatizo yenu ni hiyo. Waliotumwa pale kwa mujibu wa hiyo aya sio Waarabu wala sio ECD. Soma andiko anzio 14 tena. Hao ni makafiri wa wakati huo, walitumiwa wajumbe wakawakadhibisha. Watatu wao walipokuja wakamuua. Hiyo ni habari anapewa Nabii Muhammad. Sasa mimi nakushangaa, what is not clear about that? Na mpaka wewe umejua kwamba waliua wale watu, zinamaanisha it's clear.
Very clear. Inasema mwalimu aya, tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakaribisha.
Aha. Anzia hapo 13.
13.
Aha.
Na upigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia.
Aha. Unasikia, wapige mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, alafu angalia vile wanacheka. Mjue Qur'ani kuna hadithi na nini. Huo mji unaitwa Antiokia, na ule alienda pale ni Bulusa, Yohana na Shamaon. Sasa wewe unafikiri hatujui ni wakina nani? Lakini aya inasema
Inasema na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia,
Aha. Wajumbe wa dini sio mitume, wajumbe wa dini walipowajia. Aha.
tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha,
Aha. Unaona, walipotumiwa watu wawili wakawakadhibisha,
basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu,
wakaongezewa mjumbe watatu.
wakawaambia kwa yakini sisi tumetumwa kwenu.
Aha. Aha.
Wakasema nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi, wala Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hakuteremsha chochote, nyinyi mnasema uongo tu.
Endelea. Aha. Aha. Alafu aha.
Aya inasema wakasema Mola wetu anajua bila shaka kuwa sisi tumetumwa kwenu, wala hapana juu yetu ila kufikisha ujumbe wetu waziwazi.
Aha. Endelea. Aha. Aha.
Wakasema hakika sisi tumekorofika kwa ajili yenu, kama hamtaacha kusema haya mnayosema ya kutuvuta katika dini yenu, tutakupigeni mawe na itakufikieni kutoka kwenu adhabu iumizayo.
Aha. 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 Aha.
Wakasema ukorofi wenu mnao wenyewe.
Aha.
Oh, kwa kuwa mnakumbushwa kheri, mnawaambia watu wakorofi, ama nyinyi ni watu mnaopindukia mipaka.
Aha.
Na akaja mtu mbio kutoka upande wa mbali wa mjini, akasema kuambia watu wa mji huu, enyi watu wangu, wafuateni wajumbe hawa, wafuateni hawa wanaokufundisheni bila ya kutaka Ira na hali ya kuwa wenyewe wameongoka.
Aha. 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 Hebu tulia kidogo. Nauliza, Muislamu gani hajaelewa hapo kitu? Nani hajaelewa? Nini ilikuwa inafanyika? Walikuja wajumbe wawili wakakadhibishwa, wakakuja watatu, kisha wakawa wale watu wanajadiliana nao ni wakorofi. The Quran is very clear. Kuna nini ya kueleza hapo? Mimi mwache isomwe tu tuone kama hatutaelewa. Au kuna mtu hajaelewa? Kuna mtu hajaelewa? Sio hata mwenyewe hajabeba mkono. Sasa mimi nashangaa. Hii unataka tu kusema kujiwekea vitu. Nini ambayo haijaeleweka? It's very clear. Tunapewa habari za mji fulani ambao watu walikuja, wamekuja kama wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe unataka sasa Qur'ani ianze kutaja kwa majina au nini? Au ulikuwa unataka ifanyaje ndio iwe clear kwako?
Mwalimu, Allah hajasema hadithi ziko clear, amesema Qurani. Unaona, hajatuambia hadithi, wewe umeanza kuongea kuhusu hadithi. Ndio maana nilitoa aya ya kwanza, Suratul Hud inasema this is a clear book, not hadithi ya Mtume. Hiyo ni another part. Na hata kwa hiyo aya maskola wametofautika, si wote wako safe.
Mpe maiki.
Sasa kidogo kwanza, tulie niulize swali.
Mpe maiki. Ngoja kidogo. Mpe kidogo.
Tulie niulize swali.
Mpe kidogo.
Sasa mimi ningependa kujua si hiyo ya kwanza tu, hapo hapo.
Swali ya kwanza. Ngoja. Swali ya kwanza hatujamaliza, umeicorrupt, unataka uongeze ya pili. Mpe maiki.
Sasa swali ya
Mpe maiki. Huwezi corrupt swali ya kwanza alafu turuke kwa ya pili ndio baadaye nirudishe kwa ya kwanza. Umesema Mwenyezi Mungu hajasema chochote kuhusu hadithi 46 42:10. Hajaongea kuhusu hadithi kuwa clear. Hajataja hapa hadithi.
Amesema
Haujataja hapa hadithi. Soma. Wewe umesema kwamba Mwenyezi Mungu hajataja hadithi na yeye ametaja.
Soma.
Hebu soma andiko msomaji.
42:10.
10.
Huyu anataka kunipiga. Aya inasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Mwenyezi Mungu anasema mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu,
turejelee Qur'ani
hadithi za Mtume, kwani
na hadithi za Mtume. Hiyo story ya Antiokia, ili ujue ni ya Antiokia mpaka urudi kwa nini? Alafu nikikutolea hadithi usema ati Mwenyezi Mungu hajatuma kwa hadithi, na hapo ametutuma wapi?
Boss, Qurani imesema iko clear na swali langu kwa Qurani. Sasa swali langu kwa hadithi.
Sasa wewe sikiza,
Nikwambia.
ngoja unielewe. The Quran is very clear and your question iko ndani ya Quran.
Sasa that is true. Not hadithi.
Sikiza, alafu hiyo Quran ambayo iko very clear inakuambia kama hii umeshindwa kuielewa hapa, enda kwa hadithi. Shida iko wapi? Sio kwa pastor.
Kwa hadithi. Sasa iko hivi. Point kwa hapa. Allah amesema tulituma mjumbe kwa mji. Unaona? Kwa hiyo mji hajasema ni mji upi. Tukatuma wajumbe wawili. Kwa wajumbe wawili walipokataliwa, akaongeza mjumbe wa tatu. Unaona? Sasa itajua ni Eastleigh, ni Korogocho ama ni Kariobangi.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Sasa
Unafikiri nimetoa andiko bila kujua? 42:10. Ndio maana hatujajua ni Eastleigh, tumeambiwa kuna mji. Hatujaambiwa ni Eastleigh, ni Korogocho au ni wapi. Alafu Mwenyezi Mungu anasemaje? Soma.
Inasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Maadamu mimi na wewe hatujui kama ni Eastleigh au ni Korogocho,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
Turudi katika Qur'ani tutafute humo.
na hadithi za Mtume, hadithi za Mtume.
Endelea. Na nini? Huko ndo nimekuambia najua mji wenyewe ni Antiokia na walioenda ni Bulusa, Yohana na Shamiuni. Mpe maiki.
alafu ningependa kujua mbona hii ya Kiswahili na hii Kizungu zina differ. Hiyo aya umesoma.
Abbas. Abbas.
Hiyo aya umesoma nisome.
Kuna maswali mengine ya nasari mshiriki na hebu
Ni sawa, si ni swali, nasoma tu. Nasoma tu.
Mimi nakupa Abbas. Kwa hiyo naona mimi kama mmekuja hapa tu mvuruge. Ukishajibiwa hii umeruka huko. Sasa tushatoka kwa Antiokia, umekuja sasa hii ya Kizungu na hii ya Kiswahili. Hebu basi niwekee sawa hizi lugha. Kwa hiyo mimi naona hapa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.